Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii upande wa kulia, kisha washa alama ya kengele itakayokuja mara baada ya kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yetu, kwa habari zote za kimichezo na burudani, usajili, uchambuzi, True Talk, ukweli unaongea. Ujambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, mimi nikukaribishe na nikualike kunako katika channel yako pendwa kabisa ya True Talk, na hapa huwa tunajadili pamoja na kuzungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani, hususan tetesi za usajili, uchambuzi, lakini pia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na yale yote ambayo yanahusisha masuala mazima ya kimichezo. Huwa tunajadili pamoja na kuzungumza hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya True Talk. Mimi nitumie nafasi hii kuweza kukukaribisha pamoja na kukualika kwa kuwe mdau wangu wa nguvu ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kuweza kukutana nasi. Tafadhali sana mimi nikusihi fanya kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii upande wa kulia. Utaona maandishi yameandikwa subscribe, fanya kubonyeza hapo, kisha utasubiri mara baada ya sekunde kadhaa utaona kialama cha kengele ama notification bar, fanya kuwasha hapo. Mara baada ya kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yetu. Lakini pia hii leo bwana, kuna moja kati ya taarifa kubwa na muhimu sana ambazo niko nazo hapa mezani kwangu siku hii hapa leo, na ndio maana nikaona ni vyema kuja kushare na wewe mda wangu wa nguvu mwana True Talk, popote pale ulipo. Lakini pia kumbuka kutuandikia maoni yako hapo chini ya video hii ya kuwa unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Lakini pia dondosha maoni yako kuhusiana na kile ambacho nitaenda kukizungumza hapa hapa ndani ya True Talk. Na tukianza na taarifa za usajili, yako mengi sana ambayo yamejiri huko, lakini nafikiri tunafahamu pia kwamba tupo kwenye hatua za mwishoni mwishoni, tukielekea kutamatisha msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mwaka 2025 26 na tuko kwenye hatua za mwishoni mwishoni kabisa, naweza kusema hivyo. Kwa hivyo tunafahamu pia kwamba tetesi za usajili zinalindima kwa kasi kwelikweli huko kuna katika mitandao ya kijamii, huko vilabu mbalimbali vikiendelea kufanya utafiti ama uchunguzi wa kina kwa baadhi ya wachezaji kutoka katika vilabu mbalimbali, lakini pia kwa baadhi ya wachezaji kutoka katika maeneo tofauti tofauti, ili kuhakikisha kwamba dirisha kubwa la usajili kabla ya kufunguliwa ama litakapofunguliwa wanakwenda kukamilisha usajili wao na tukaona maingizo hayo mapya. Hii ni kwa vilabu vyote kwa hivi sasa, kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa la baadhi ya vilabu kuweza kupata machaguo ya wachezaji ambao sio sahihi. Kwa hiyo kwa sasa vilabu vingi vimeamua kufanya uchunguzi mapema ili kupunguza ile pressure ya mara baada ya dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa. Kwa hiyo ili kupunguza ile pressure ya usajili ya dirisha kubwa litakapofunguliwa, vilabu vingi vimeamua kufanya utafiti na kuchunguza baadhi ya majina ya wachezaji wanaowataka kwa kina zaidi ili kupata taarifa zote muhimu, lakini pia kuwachunguza ya kuwa ni wachezaji wa namna gani, kama watakuwa ni machaguo sahihi kwa timu husika, basi watakamilisha usajili huo. Na imefanyika hivi ili kupunguza pia lile wimbi la vilabu vyetu kuweza kupata machaguo ya wachezaji wengi ambao sio sahihi kwa timu. Nafikiri tunafahamu pia kwamba kwa kipindi kadhaa ama kwa misimu kadhaa sasa kumekuwa na wimbi kubwa la vilabu vyetu vya nchini kwetu Tanzania ambavyo vimejikuta vikifanya sajili za wachezaji tofauti tofauti, lakini mara baada ya kumaliza usajili, kutokana na ile pressure ya dirisha kubwa la usajili ama dirisha dogo la usajili, huwa wakijikuta maingizo ya wachezaji wale yanakuwa hayafit kwenye mahitaji ya timu husika ama mifumo ya kocha. Kwa hiyo ili kupunguza wimbi la kupata machaguo ya wachezaji ambao sio sahihi, vilabu vingi vimeanza kufanya uchunguzi mapema wa wachezaji wanaowataka ili kuhakikisha kwamba wanajiridhisha na viwango vya wachezaji hao kabla ya kukamilisha usajili. Ndio maana kama nilivyozungumza hapo awali kwamba vilabu vingi viko busy sana, basi scouting za vilabu ziko busy kuweza kufanya research kwa baadhi ya wachezaji ili kuhakikisha kwamba watakwenda kupata taarifa zote muhimu kuhusiana na wachezaji hao kabla ya kuwasign. Na sanjari na hayo pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa tuko kwenye raundi ya 21 ya ni wiki ya 21 hii ikiwa vilabu vyote vinatarajia kucheza mechi ya 21, nafikiri tunafahamu pia, lakini kwa mpaka hivi sasa tunafahamu ni nani ambaye anaongoza ligi kwa sasa. Ni Dar es Salaam Young Africans Sports Club anaongoza ligi na Simba Sports Club anashika nafasi ya pili. Tutarejea huko pia kuzungumzia japo kwa ufupi kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa hivi sasa, namna ambavyo unaonekana, lakini tofauti ya alama 5 ipo kwa upande wa klabu ya Wanakuta Msimbazi Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans Sports Club. Kwa hiyo na tofauti hii imekuja kwa upande wa klabu ya Simba kwa sababu Simba nafikiri ukiangalia wao wamepoteza mchezo mmoja kwenye mechi 20 walizocheza. Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini pia Simba ametoa sare mara 7 huku Yanga ametoa sare mara 6. Kwa hiyo nafikiri tofauti imekuja kutokea hapo. Kwa hiyo kuna tofauti ya alama 5 mpaka hivi sasa, na inaweza kuwa ni ngumu au rahisi kwa Simba kuweza kufuta ile gap. Kwa hiyo inahitaji takriban michezo miwili mpaka mitatu kuweza kushinda, na muombe Yanga ashindwe ama atoe sare kwa baadhi ya michezo itakayofuata. Lakini si maombi yangu hayo kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo tukirejea kwenye tetesi za usajili na uchambuzi, yako mengi sana ambayo yamejiri huko katika mitandao ya kijamii. Na hii leo bwana, na historia ya Feisal Salum Abdallah au Feitoto, wengi tunamfahamu hivyo, nyota ambaye amekipiga pale Young Africans kwa misimu kadhaa, lakini pia akatua kunako klabu ya wanalambalamba hawa na Azam FC nawazungumzia. Mpaka hivi sasa tunafahamu yuko na mkataba chini ya Azam FC, lakini bwana thamani yake tunafahamu imepanda, na nimesikia ama nimetizama interview ama mahojiano ambayo yamefanyika katika moja kati ya vituo vikubwa sana vya habari vya kuaminika vya hapa nchini kwetu Tanzania, ambacho pia zilikuwa ni hoja za Haji Sunday Manara ambaye alikuwa akimzungumzia Feisal Salum Abdallah na hali ambayo yuko nayo kwa sasa, lakini pia mahali ambapo anaitumikia ile club, lakini pia na ofa zilizopelekwa kwa Feisal Salum Abdallah. Ni kwamba ni mchezaji wa kiwango cha juu, kazungumza hivyo, lakini nafikiri pia hili liko wazi na wengi tunafahamu. Ni moja kati ya wachezaji ambao ni muhimu na bora zaidi kwa wachezaji wazawa, na maanisha ni moja kati ya wachezaji ambao wanaitumikia ligi yetu ya ndani wakiwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo hata thamani yake sokoni ni kubwa kwelikweli ukilinganisha na aina ya wachezaji wengine, na anaripoti kuwa thamani ya Feisal Salum Abdallah inakadiriwa kufika kwenye kiasi cha bilioni 10 pesa taslim za Kitanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya vilabu ambao tayari wamekwisha kupeleka ofa hizi ya kutaka kuzinasa saini zake. Ili hal kwa Feisal Salum upande wake, kwa mujibu wa Haji Manara, yeye anasema kuwa Feisal hatamani kucheza klabu nyingine, yani klabu nyingine kwa maana ya zaidi ya vilabu ambavyo viko Dar es Salaam ama Zanzibar. Hii ni kwa mujibu wa Haji Manara ambaye anasema na baada ya kuzungumza na Feisal Salum ndivyo ambavyo alikuwa amezungumza hivyo, ingawaje ilikuwa ni awali nafikiri kabla ya akili yake kuweza kupanuka. Kama tunafahamu pia kwamba Kaizer Chiefs nao waliweza kupeleka ofa kadhaa kwa Azam FC kutaka kuinasa saini yake, ilhali waliweka dau kubwa, lakini pia wa Feisal mwenyewe alikuwa bado na mkataba na klabu ya Azam FC. Yako mengi sana ambayo yamejiri huko mjini, lakini tuambie na dondosha maoni yako hapo chini ya video hii kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Feisal Salum Abdallah na dili lake hili la bilioni 10 pesa taslimu za Kitanzania. Na liofikia huko nafikiri pia ni mchezaji mwenye kiwango, mwenye hadhi ya kiwango hicho ama mwenye thamani hiyo ya naweza kusema hivyo, ingawaje hamna vyanzo rasmi vinavyothibitisha mpaka hivi sasa kwamba ni nani hasa aliyepeleka hizo ofa, lakini vilabu tajwa ni Simba Sports Club na Young Africa Sports Club. Kwa hiyo wanaripotiwa kufikiana dau sawa la kutaka kuinasa saini yake tena kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa Sports Club, lakini ikiwa ni ingizo jipya kwa klabu Ya Simba. Nani atafanikiwa ama atasalia kunako katika klabu ya Azam FC, mimi sifahamu, lakini tuandikie maoni yako hapo chini ya video hii kuhusiana na mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea huko katika ulimwengu wa soka. Mimi ni Masajira, hii ni True Talk kama ilivyo ada, hapa tunajadili na kuzungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Kwa habari zote za kimichezo, usajili, uchambuzi, utazipata hapa hapa ndani ya True Talk. True Talk, ukweli unaongea, na ni wajibu wangu kuweza kukuhabarisha, kukuburudisha pamoja na kukata kiu yako ya burudani. Ni Masajira, hii ni True Talk. Sina jingine la ziada la kuzungumza zaidi tu mimi nikutakie wakati mwema. Bye bye.